Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anakabiliwa na makosa 30 yanayohusiana na utapeli wa kibiashara katika mashtaka kutoka kwa kundi la waamuzi wa mahakama ya huko Manhattan, kwa mujibu wa CNN. Hii inakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani kwa rais mstaafu au aliyepo madarakani kukabiliwa na makosa ya jinai. Trump anatarajiwa kupanda kizimbani Jumanne ijayo. Mashtaka hayo yatafahamika siku zijazo. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa Manhattan, Alvin Bragg, imekuwa ikimpeleleza rais huyo wa zamani kwa madai ya kumlipa star wa filamu za ngono Stormy Daniels ili anyamaze kutokana na kudaiwa kushiriki naye ngono. Ishu kati ya Trump na mwigizaji huyo wa filamu za ngono wa zamani Stormy Daniels ilikuwa ni kwamba walidaiwa kufanya ngono mnamo mwaka 2006. Inadaiwa kuwa kabla ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2016, Trump alilipa pesa kwa Daniels kiasi cha dola za Kimarekani 130,000, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 304 za Tanzania, ili asiweze kuzungumza juu ya uhusiano wao huu wa kimapenzi hadharani. Baada ya uchaguzi, Daniels alitaka kuzungumza juu ya uhusiano huo na alifungua kesi dhidi ya Trump. Kesi hiyo ilisababisha msisimko mkubwa katika vyombo vya habari na ilipelekea mahojiano ya televisheni na Daniels ambaye alizungumza kwa undani juu ya suala hilo. Trump amekanusha madai hayo na amejitahidi kuzima shutuma hizo. Hata hivyo, kesi hiyo ilizua maswali mengi juu ya maadili yake na ilileta madai ya kupotosha na kuficha ukweli. Ilidaiwa kuwa Daniels alipokea pesa kutoka kwa Trump kupitia kampuni ya Michael Cohen, wakili wa zamani wa Trump, na kwamba hii ilikuwa ni malipo ya kimya, yani hush money, ili kuzuia kuzungumza kuhusiana na uhusiano wao. Baadaye ilibainika kuwa Cohen alitumia fedha kutoka kwenye akaunti yake binafsi ili kufanya malipo hayo. Hii ilipelekea Cohen kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani kwa kosa la udanganyifu, matumizi mabaya ya fedha na ukiukaji wa sheria za kampeni. Mbali na hilo, kesi hiyo pia ilibainisha jinsi timu ya Trump ilivyofanya kazi kujaribu kuzima shutuma za Daniels. Kwa mfano, kulikuwa na madai kuwa Cohen alitishia kumfungulia kesi mhariri wa jarida la In Touch ambalo lilikuwa linapanga kuchapisha mahojiano ya Daniels juu ya uhusiano wake na Trump. Kesi hii ilileta utata mkubwa na kuibua maswali mengi kuhusu uadilifu wa Trump na utawala wake. Kwa wengine, ilionyesha jinsi rais wa Marekani anavyoweza kutumia rasilimali zake za kisiasa na kifedha kujaribu kuficha ukweli na kudhibiti habari. Kwa wengine, ilikuwa ni mfano wa jinsi vyombo vya habari vilivyo na jukumu muhimu katika kuwajibisha watawala na kusimamia uwazi na uwajibikaji.